Kuwa daktari. Usimuone hivyo, yeye ni hazina wetu. Mnamkumbuka Hazina? Nani alijua wakati fulani atakuwa wa msaada kwa umu? Silikuwa vigumu, lakini baadaye akawa msaada. Huyo jirani yako ambaye umekaa naye labda atakuwa gavana wa jimbo hili. Usimuone hivi, hata ikiwa anapiga kelele karibu na wewe, usimuone hivyo. Ismail Wanga. Ismail Wanga, uko wapi? Ajadili swali la 23. Ismail, uko wapi? Ismail, nina majina hapa nimepewa. Ismail ndiye yule, tumpige makofi akija. Naamini ni yeye. Na ninaomba ukija hapa unajitambulisha, utuambie unasoma katika shule gani.
Kwa majina ni Ismail Wanga Sheunda kutoka shule ya upili ya Kholera kutoka Kakamega, Matungu.
Tafadhali usikae mbali sana, alafu uwe na mkutano tayari kusema hatusikii. Sijui umefanya mkutano na kikundi kipi ambacho hamsikii. Nafasi hii mbele hapa, yeye anajadili swali la 23. Hilo swali ni kwa kurejelea hadithi ya ahadi ni deni, fafanua namna uwajibikaji umejitokeza. Alama 20.
Naam. Kwa wale ambao hawajanisikiza, jina langu ni Ismail Wanga Sheunda, kutoka shule ya upili ya Kholera Matungu, hapo ni Kakamega County. Baadhi ya hoja ambazo tuliweza kupata kama kikundi changu ni kwamba babake Fadhumo aliwajibika kwa kumpeleka Fadhumo shuleni. Tunampata kwamba babake Fadhumo amewajibika kwa kumpeleka shuleni. Mtu akimpeleka mtoto shuleni amewajibika. Sio ni ukweli? Naam. Haya, tunaendelea. Adan anawajibika kwa kumlea Fadhumo. Hiyo hoja kila mtu anaielewa, hakuna haja ya kurudia. Hoja nyingine kwa yule ambaye hajanisikiza, nimesema Adan anawajibika kwa kumlea Fadhumo. Hata kwa babako kukulea na mamako, yeye amewajibika. Hoja ifuatayo, Fadhumo amewajibika kwa kuwapeleka wanuna wake shuleni. Wewe ukimpeleka dadako au kakako shuleni umewajibika. Umewajibika. Tunaendelea. Babake Fadhumo anawajibika kwa kumlipia Fadhumo karo. Hii hata sifai kuingilia ndani. Fadhumo aliwajibika kwa kutia bidii shuleni. Sio iko sawa ama? Kuna wengine anaenda shuleni hajawajibika, yeye anacheza tu shuleni, yeye hajawajibika. Lakini mtu mwenye amewajibika atasoma kwa bidii na atapita mtihani. Tunapata kwamba babake Fadhumo anawajibika kwa kumshauri Fadhumo kabla hajafa. Kabla babake Fadhumo hajafa alimshauri Fadhumo. Si mnajua alimshauri nini? Sasa wewe babako au mamako au mzazi wako anapokushauri, yeye amewajibika. Kuna mzazi mwingine akiona mtoto akienda kuanguka kwa shimo, yeye anasema tu acha aanguke huko aoni. Lakini mzazi mzuri atasema, mwanangu utaanguka kwa shimo, amewajibika. Lakini mzazi asiyewajibika hata hangaika na wewe. Adan anawajibika kwa kuwalea wanao baada ya Fadhumo kwenda shuleni. Mwanaume amewalea wanawake, watoto wake. Wewe ukimlea mtoto wako umewajibika.
Usiwajibika utamlea, utamwacha, utasema mama yake ameenda wapi? Amlee, alee watoto. Hoja ifuatayo, Fadhumo amewajibika kwa kutimiza ahadi ya babake. Fadhumo amewajibika kwa kutimiza ahadi ya babake. Alitoa ahadi kwa babake ya kwamba yeye atasoma kwa bidii na atapita mtihani. Tunapata kwamba Fadhumo alienda akaolewa, akapata watoto, lakini baadaye ako na ile ari na amu ya kwenda shuleni kuweza kutimiza ahadi, na alienda shuleni baada ya kupata watoto. Si alipita mtihani? Wewe ukienda kuoleka urudi shuleni baada ya watoto kuzaa upate alama ya cha, hujacheza, umewajibika. Fadhumo amewajibika kwa okay. Adan anawajibika baada ya kuitwa na mjomba wake, hiyo inaeleweka. Mwalimu mkuu aliwajibika kwa kumpa Fadhumo ushauri mwema. Mwalimu mkuu si alimuita Fadhumo akampea ushauri, pia akamuuliza shida ambayo Fadhumo anapitia. Huyo mwalimu amewajibika. Angekuwa mwingine angesema si ako na wazazi, kwani sasa yeye mimi ndio mtu wa kutoa ushauri hapa? Mimi kazi yangu ni kufunza, lakini amewajibika. Naam. Gani. Kufikia hapo, hizo ndizo zilikuwa hoja zetu. Asante kwa kunisikiliza.
Asante, asante, asante. Kumbuka nachagua, si wote ndio watawasilisha. S.A. Aboloi, Melvin Ito. Melvin Ito. Melvin haraka, Melvin haraka tafadhali, hatuna wakati. Well done. Swali la 20, swali la 20. Chozi la Heri.
Shikamoo wakubwa, hamjambo wadogo.
Swali letu
Shikamoo wakubwa, hamjambo wadogo. Naam, najua mmeshangaa kwa nini mimi nipo hapa mbele. Belvin amesema ana homa na sauti yake hamtamsikia. Imebidi mimi nije kwa niaba yake, yaani kumtendea. Kwa majina naitwa Wambani Amos nasoma. Kwa majina naitwa Wambani Amos nasoma katika taifa la Mtakatifu Kizito Mayanja. Hapa nilipo nawasilisha swali la 20, chozi la heri. Na lile swali lilikuwa ni swali la dondoo. Mmoja wenu akanisomee hilo swali. Hilo swali ilikuwa ni dondoo. Dondoo ile ilikuwa sijaishika vizuri kichwani, but ilikuwa inasema wewe ni yule Mwangeka, wewe ni kama yule Mwangeka wa kihistoria ambaye ni kaka tu, lakini roho yake inaishi nje ya kaka hilo. Na tukaambiwa tuweke dondoo katika muktadha wake. Hapa na hivi ndivyo tulivyolijibu hilo swali.
Msemaji alikuwa ni Ridhaa na msemewa, kwa sababu alikuwa anajizungumzia, hiyo tuliiweka kama uzungumzi nafsia. Na mahali alikuwa pale katika gofu la jumba lake lililokuwa limeteketea. Nia kiini kilikuwa ni alikuwa anajiuliza ni vipi Mwangeka alikuwa amenusurika kutokana na ule mkasa wa moto uliowateketeza Teri na Tila na Lili Nyamvula mkaza mwanawe. Sawa. Alafu tukaulizwa tena sifa za Ridhaa. Sifa tulizopeana ni kama vile zifuatazo. Sifa ya kwanza ni msomi. Hata nyinyi mnajua Ridhaa ni msomi. Alisoma hadi chuo kikuu na kuhitimu kama daktari. Hilo linajieleza lenyewe. Naam. Ni mshirikina. Aliposikia milio ya bundi na kerengende, alimwambia mkewe Teri kuwa hiyo ilikuwa mbiu ya mgambo, kuonyesha kuwa alikuwa kuna jambo na alikuwa anaamini ushirikina. Tena pale pa kupepesa kwa jicho lake kwa wiki mbili mtawalia. Ya tatu ni mwenye utu. Anapokuwa kambini anawatibu watu licha ya hakuwa ameajiriwa. Lakini kwa sasa hilo ni ngumu sana, haliwezi tendeka katika Afrika na dunia ya sasa. Kwa sasa ni pesa shika, pesa chukua, pesa pesa, kila kitu sasa ni pesa. Ya pili ni mwenye mapenzi ya dhati. Alimpenda mkewe na wanawe, jambo lililomfanya asioe tena baada ya kifo cha Teri mkewe. Hata mnaona Mwangeka baada ya kifo cha Teri hakudhubutu kumuoa mwanamke mwingine kwa sababu penzi aliyokuwa amepewa na Teri nasema Ridhaa si Lili, samahanini. Lingine ni mvumilivu. Anavumilia machungu anapokumbuka jinsi familia na mali yake ilivyoangamizwa na moto. Sawa. Amepevuka kimawazo. Anasema iwapo hakutakuwa na njia madhubuti ya kusuluhisha migogoro, kunaweza kuwa na shida hata baada ya wakimbizi kurudi makwao. Alafu hoja nyingine ni mkarimu. Aliwalipia watoto wa mzee Kedi karo na pia aliwaletea wanakijiji maji ya mabomba. Ni mwenye msimamo thabiti. Baada ya kifo cha Teri aliamua kutooa tena. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amini ya kwamba anashughulikia swali la bembea, atatuambia ni swali gani? Swali la bembea. Maisha. Swali la pili la bembea, kwa kurejelea tamthilia hii, eleza namna mila na desturi zinavyoweza kuzua migogoro katika jamii. Alama 20.
Na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Michelle Chebet, natoka Kibet Girls. Kwa hiyo swali, kuna migogoro kati ya Bunju na Neema. Neema akitaka mamake kulala kwake, ila desturi. Fimbo ya kwanza inafaa kurithiwa na mtoto mvulana,